Mfahamu Omukama Ruhinda wa kwanza, mwasisi wa Karagwe Kingdom, aliyezaliwa Uganda, akafia Tanzania, kichwa kikazikwa Karagwe, miguu Chato na kiwiliwili Muleba, sehemu ya 6. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Basi Kiobya alifurahi sana kusikia Ntare amenyongwa. Akaendelea kujinafasi ndani ya nchi ya watu kwa jeuri ya wazungu. Watoto wa Ntare akiwemo Tigwararem walipelekwa Rwanda ili kuwaepusha na balaa lililomkuta baba yao. Na baada ya Mwingereza kushinda vita na Wajerumani kufungasha virago, maisha nchini Karagwe yalianza kupata uhai. Mwingereza akatangaza kufanya kazi na viongozi wa jadi, isipokuwa aliwapiga marufuku kuitwa wafalme, wakimaanisha mfalme ni mmoja tu na yuko Uingereza, yani malkia. Waingereza waliagiza mtoto mmoja wa Ntare aliyekuwa masomoni Uganda arudi nyumbani aandaliwe kwa chifu. Wakamchagua Tugwa Ralem. Tugwa Ralem alipelekwa masomoni huko Uganda katika shule ya Kikatoliki. Akabatizwa na kuitwa Daudi. Ubatizo ni njia ya kukata mawasiliano na mizimu yenu, be careful. Basi kipindi chote ambacho Daudi alikuwa masomoni, nafasi ya uongozi Karagwe ilikaimiwa na Mganda mmoja aliyeletwa na Waingereza. Aliitwa Bwana Isaac Mumanya. Kiobya alitimuliwa. Daudi alisoma kwa miaka 9. Mwaka 1925 alirudi nyumbani na kusimikwa rasmi kwa Omukama wa Karagwe. Akaitwa Rumanyika wa pili. Sherehe za kumtawaza zilizingatia mila na desturi za Wahinda mpaka ile ya kuchinja mtu, ingawa Waingereza waliipiga marufuku. Kafara hiyo ilifanyika kwa usiri mkubwa. Mzee Kajungu wa Bushangaro anasema kaka yake ndo alijitolea kuchinjwa. Hakuna aliyemshinikiza. Ila familia yake ilipata fidia ya ng'ombe 400. Huyu bwana alitoka ukoo wa Wayango Bazilankende. Mwamba alijitoa kuwafia Wanyambo, lakini mpaka leo hakuna anayemwenzi. Rumanyika wa pili alitawala Karagwe kwa maelekezo ya Waingereza. Walimpangia mpaka sehemu ya kukaa. Alikaa Nyakahanga badala ya Bweranyange. Walimwambia eti Bweranyange palikuwa mbali. Waingereza walikuwa wajanja sana. Walijua angekaa karibu na wazee wake walipolala ingekuwa ishu kutawala. Nilichompendea Rumanyika ni kwamba pamoja na elimu ya kizungu aliyokuwa nayo, bado alijichanganya na wananzengo. Aligonga nao mpaka Rubisi, hakuna aliyemroga, wangeweza. Halafu jamaa alikuwa na tisha. Kwanza alikwenda hewani mita kadhaa kama Kagame wa Rwanda. Lakini yeye alikuwa na nyama, Kagame hana nyama. Mwamba alikuwa na jicho kali, jekundu mithili ya mlaganja. Ganja maana yake ni bangi. Wahuni wanaita msuba. Rumanyika akikuangalia ulikosa amani. Pisikali ziliomba Mungu aziepushe kukutana na Rumanyika. Kumkataa Rumanyika ilikuwa ni hatari kubwa. Mwamba alifaidi pisi zilizoshiba maziwa na siagi. Hivi unazijua pisi za Kihima? Mtembeage muone. Speki mwenyewe alivyofika Karagwe, mapigo ya moyo yaliachana. Anasema pisi zilikuwa na unene usiochukiza halafu nyororo. Simama yao ilikuwa kama kihenge cha mtama, sijui unaelewa Speki bana. Basi bwana, Rumanyika wa pili alikuwa na nguvu za kutenda miujiza kama mzee Ndagara aliyelaani nchi nzima. Miujiza hiyo ilimfanya aogopwe. Mzee mmoja ananiambia hata kwenda kwa Rumanyika waliogopa, maana ukikosea kidogo anakupiga kipofu. Lile ziwa la Nkwenda ni moja ya miujiza yake.
Lilitokea baada ya Makonda kumshusha njiani kwamba hakuwa na nauli, vijana walikosa adabu. Aliwaambia hii itakuwa mara yenu ya mwisho kupita hapa. Baadaye ikanyesha mvua kubwa iliyosababisha ziwa kutokea. Jamaa walivyorudi na gari lao wakashindwa kupita, ikabidi wazungukie njia ya mbali. Ala. Rumanyika alitawala kwa miaka 12. Katika kipindi chake chote hakuwahi kuwainamia wazungu. Alikuwa tayari kupoteza ufalme wake kuliko kupelekeshwa na wageni katika ardhi walikolala babu zake. Alinikosha sana. Basi alikusanya kodi na kula badala ya kuwapelekea Waingereza. Eti wazungu wanamwambia ana matumizi mabaya ya fedha, sasa zilikuwa zao. Rumanyika wa pili aliupuuza hata ule utaratibu wa Waingereza ya kuwataka machifu wetu kutoa heshima mbele ya bendera ya Mwingereza kwa kuvua kofia na kuinamisha vichwa wakati wa sherehe. Aliwaambia wafalme wenzake hakuna haja ya wao kumsujudia mfalme mwenzao. Sasa mbaya zaidi, kuna mzungu alijichanganya Rumanyika akamnasa kibao mbele za watu. Utovu wake wa nidhamu kwa mzungu ulipozidi, aliitwa na viongozi wa serikali ya mkoloni na kumuuliza kwa nini asichukuliwe hatua. Mwamba aliwajibu kwa Kinyambo na wakati Kiingereza alikimudu vizuri. Mkalimani alipomuuliza kwa nini hatumii Kiingereza na wakati alikimudu, alimwambia sikusomeshwa na baba yako, mwamba alinishinda tabia. Wasaidizi wake akiwemo waziri mkuu Kateka Kasoza hawakumpenda kabisa Rumanyika wa pili kutokana na misimamo yake dhidi ya wakoloni. Hivyo walimchongea ili afukuzwe. Wakati mwingine waziri mkuu alikwenda Bukoba kwa baiskeli kilomita 100 na ushe kumsemea Ruhinda kwa wazungu. Majitu ya namna hii mpaka leo bado yapo, yanazingua sana. Tabia ya Rumanyika wa pili ilivyowachosha wakoloni mwaka 1937 waliamua kumuondoa madarakani. Na nafasi yake akapewa chawa wao Kasioza Kateka. Waingereza wakawaambia Wahinda, tafuteni chifu mwingine, huyu hatufai. Baada ya mwaka mmoja akachaguliwa Bernardo Itogo Rwehimba. Akaitwa Omukama Ruhinda wa saba. Alikuwa mtoto wa Ruhimba, mjukuu wa yule dikteta Kakoko, kitukuu wa Rumanyika wa kwanza. Yule mwamba aliyejiua baada ya mtoto wake kupewa sumu. Omukama Ruhinda wa saba alizaliwa mwaka 1908. Ruhinda wa saba alivyokabidhiwa nchi, Rumanyika alipelekwa uhamishoni Ankole kwa ndugu zake. Alikaa huko mpaka kazeeka mwaka 1959. Rumanyika wa pili aliomba kurejea nyumbani Karagwe asije kafia ugenini. Waingereza walimkubalia kurudi kwa sharti la kutojihusisha na siasa za ufalme wa Karagwe, alikubali. Kumbe Rumanyika aliomba kurudi nyumbani baada ya kuona harakati za kudai uhuru zimepamba moto. Alivyofika nyumbani aliunga mkono juhudi hizo. Hata ule mkutano mkubwa wa Nyerere wa mwaka 1959 pale Karagwe, Rumanyika pia alihudhuria. Omukama Rumanyika wa pili aliishi vizuri baada ya kurejea uhamishoni mpaka mwaka 1988 alipoaga dunia kwa uzee. Omukama Bernardo Itogo Ruhinda wa saba yeye alifariki mwaka 1983. Siku Omukama yani mfalme Rumanyika amekufa tu, alitokea simba akalala karibu na mwili wake. Wazee wakafanya kafara, simba kaondoka zake wakazika. Baada tu ya kuzika alitokea simba kulinda kaburi hilo. Simba alikaa hapo mpaka alivyozeeka na baadaye kutoweka zake. Sasa basi, katika kipindi cha Ruhinda wa saba, machifu walianza kulipwa mshahara badala ya kujilipa sehemu ya kodi ya serikali waliokusanya. Mfalme alikula mshahara wa shilingi 1000 kwa mwezi. Hizi zilikuwa ni nyingi aise. Wakubwa wanafaidi bwana. Mwaka 1939 unalipwa 1000 na wakati baada ya uhuru mtumishi alilipwa shilingi 50. Ruhinda wa saba hakuwa na mambo mengi, alikuwa cool sana.
Hakujichanganya na wananzengo kama mtangulizi wake Rumanyika wa pili. Muda wote alipiga pamba za mbele. Pamba za mbele ni nguo za kutoka nje. Suti na tai havikubanduka katika mazingira ya mwili wake. Aliajiri mpaka dobi maalumu kuhakikisha hachakai. Dobi wake aliitwa Birondwa Miyonga. Wakati mwingine nguo zake zilipelekwa kufuliwa na kunyoshwa kwa madobi wa Kihindi Bukoba mjini. Jamaa alikuwa sharo kweli kweli. Mlo wake uliambatana na vinywaji murua kutoka mjini Bukoba. Hakunywa rubisi. Aligonga bia baada ya kushiba ndizi zilizochanganywa na nyama ya ng'ombe na njegere au kunde. Ndizi ndio chakula kikuu Unyamboni. Halafu sasa nikushangaze. Ndizi sio chakula kikuu Unyamboni tu, ni chakula kikuu duniani pote. Sio ugali au wali kama unavyofikiria. Ugali na wali tunagonga huku kwetu. Huko nje ugali ni menyu ya mifugo, ndizi zilitoka Asia. Afrika hatukuwa na ndizi. Wanyambo kwa sifa sasa. Yaani ndizi zilipofika kwao wakazifanya kuwa sehemu ya utamaduni. Mlo bila ndizi ni mlo bila chakula. Shamba la ndizi lilikuwa na migomba iliyopishana kwa umri ili kuendelea kutoa ndizi wakati wote. Machipukizi ya ndizi yalipunguzwa kwa mwachano wa kiumri. Katika orodha ya chakula cha Omukama sikuona maji. Maji ya kunywa hayakuwa na nafasi sana kwa Wanyambo. Ilikuwa ni dharau kubwa kumpa mtu maji ya kunywa hata kama aliomba mwenyewe. Mtu akiomba maji ya kunywa utatafutwa mbadala wake, mfano pombe aina ya rubisi au togo ya ndizi au hata chai basi. Maji hawakunywa hata watu maskini. Wana hawakunywa maji na bado walikuwa fiti. Siku hizi tunaambiwa usipokunywa maji afya na dhoofu, matokeo yake watu wanajitundika maji bwana, matumbo ndi fulu kukojoa usiku mzima. Afya inakuwa mateso. Unaambiwa Unyamboni hata biashara ya maji ya chupa ilipoanza ilishangaza sana watu. Wengi walidai kwamba hawawezi kutoa hela yao kununua maji ya kunywa, kwa sasa wamezoea. Maharagwe hayakuwamo kwenye orodha ya mlo wa mfalme. Ila maharage nayo ukila mengi ni issue. Unaweza kushinda ofisini unapiga mituringa hadi unaulizwa ndugu na mwatumbo. Na maziwa pia yalikuwa ni sehemu muhimu ya mlo wa Omukama. Samaki ilikuwa mwiko kwa Wahinda japo waliishi ukanda wa maziwa makuu. Mwaka 1963 Nyerere alifuta tawala za kichifu nchini na hivyo kuwapatia nafasi mbalimbali machifu serikalini. Ruhinda alipewa ukatibu tawala Kigoma, lakini alikataa kwenda. Hata mie ningekataa. Makala hii itaendelea katika siku nyingine. Kumbuka utafiti huu umedhaminiwa na rafiki yetu Anton, mkurugenzi wa Capri Limited ya Kenya na Kamaki Ventures za Marekani. Ni Mkenya anaishi zake Marekani. Ni mtu mwema sana. Huwa anaguswa na kazi zetu na kuamua kutusapoti kama anavyofanya rafiki yetu Leonardi Kachebonao wa Kaderes, bingwa wa kuona fursa za kilimo Afrika, na brother Deo Katabaru wa DRK Karagwe. Na wewe endelea kusapoti kazi zetu kwa kununua vitabu vya Denis Mpagaze 10 kwa shilingi 50,000 soft copy au 150,000 kwa hard copy. Soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753 665484 au Tigo Pesa 0657258511. Hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni: 1, Ukombozi wa Fikra; 2, Wasomi Huru Gerezani; 3, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana; 4, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika; 5, Fungua Ubongo; 6, Miamba ya Afrika; 7, Viongozi walioandika majina yao vibaya; 8, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa; 9, Viongozi wanaoishi baada ya kufa.
Na 10, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Jamani, hizi habari za Ruhinda sio saundi, ni ukweli mtupu. Vitukuu wa Ruhinda wameandika kitabu kuhusu habari za ukoo wao, ni akina Engineer Edward Frontline Ruhinda, Dr. Straton Buleti Ruhinda na John Bosco Mihigo. Kinaitwa Karagwe, Historia, Mila na Desturi, kitafute. Wanakiuza shilingi 25,000 tu, wapigie kwa namba 0754 03 0242. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.